Karibu tena kwenye GPS Mwana SnS popote pale ulipo. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Tuangalie kile ambacho kimejiri katika ulimwengu wa geopolitics hapa duniani. Sasa twende Middle East, twende Israel pamoja na Gaza, ambapo maelfu ya Wapalestina waliokoseshwa makazi bado wanazuiwa kurejea kwenye nyumba zao kaskazini mwa Gaza baada ya Israel kuishutumu Hamas kwa kukiuka masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Jumamosi, Hamas iliachia wanajeshi wanawake wanne wa Israel waliokuwa wakishikiliwa mateka tangu Oktoba 7 mwaka 2023 kwa kubadilishana na wafungwa 200 wa Kipalestina, ama watu waliokuwa wanashikiliwa kule Israel. Hata hivyo, mvutano ulizuka wakati raia wa Israel Arbel Yehud hakuwekwa kwenye orodha ya mabadilishano hayo, ingawa Hamas ilikuwa imepanga kuachia mateka wengine wa kiraia. Hamas ilisisitiza kwamba Bi Yehud yuko hai na ataachiliwa wiki ijayo, lakini Israel ilijibu kwa kuchelewesha uondoaji wa baadhi ya wanajeshi kutoka Gaza ambao ungetoa nafasi kwa Wapalestina kurejea kwenye nyumba zao kaskazini. Kulikuwa na hali ya mtafaruku Jumamosi jioni pale Wapalestina waliotarajiwa kuwa wataweza kutembea kuelekea kaskazini baada ya kukamilika kwa mchakato wa kuachia mateka waliokuwa walipokuta barabara bado imefungwa na mizinga ya Israel. Umati wa watu ulipokusanyika kando barabara ya Al-Rashid katikati mwa Gaza kurejea makwao uliripotiwa risasi zilipigwa. Katika tukio tofauti, shirika la habari la Reuters lilinukuu wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas na vyombo vya habari vya Palestina vikiripoti kuwa mtu mmoja aliuawa na wengine kujeruhiwa. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema wanajeshi wake katikati mwa Gaza walifyatua risasi baada ya makundi kadhaa ya washukiwa wengi waliotambulika kama tishio kwa vikosi. Taarifa iliendelea kusema kinyume na ripoti zinazoibuka katika saa za hivi karibuni, risasi zote katika eneo hilo zilifanywa kwa lengo la kufukuza watu na sio kuwadhuru. Tunasisitiza kwamba hadi sasa hakuna majeruhi waliothibitishwa kwa washukiwa kutokana na risasi hizo. Sasa chini ya masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano, Wapalestina walipaswa kuruhusiwa kusafiri kaskazini mwa corridor ya Netzarim, eneo la kilomita 7 linalodhibitiwa na Israel ambalo linakata kaskazini mwa Gaza na eneo jingine. Akizungumza Jumamosi mchana, huyu ni mmoja kati ya Wapalestina anaitwa Lubna Nasal. Anasema, nitabaki hapa karibu iwezekanavyo na kituo cha ukaguzi cha Israel. Kwa miezi mingi binti zangu wamekuwa wakisubiri muda wa kukutana na baba yao. Nataka kuwa miongoni mwa wa kwanza kurudi Gaza. Wapatanishi wa Qatar, Misri ambao wamewezesha mazungumzo kati ya Israel na Hamas wamepiga hatua katika juhudi zao za kuruhusu mamia ya maelfu ya Palestina kurudi kaskazini. Tumekuwa tukiona guys video, picha, tukiona Wapalestina ambao wamekwama wako sehemu ile ile ambao walikuwa wanatarajiwa kurudi, lakini kwa mujibu wa hizi taarifa ni kwamba sasa inawezekana wasirejee mapema kama ambavyo imetarajiwa. Lakini tuliona Jumamosi wale wanajeshi wa kike wa Israel walipokuwa wameachiwa walikuwa kwenye hali nzuri sana, wakitabasamu na furaha. Lakini kile ambacho wengi kiliwashangaza ni kuona Hamas wale wakiwa na magwanda yao. Hawa walikuwa wapi hawa?
Magwanda yao.
Lengo la Israel kuwamaliza Hamas nadhani it is impossible.
Yeah, it is impossible. Nadhani kile tulichokiongea mara ya mwisho kama alichokisema Antony Blinken kwamba intelijensia yao inaonyesha kwamba uongozi mpya wa Hamas umejaribu kuchukua, yani kurecruit, kuchukua wanajeshi wapya idadi ya wale iliyopoteza. Kwa kama ilipoteza 50,000 imechukua 50,000.
I say.
Lakini hiki kilichotokea kimetutisha kwa sababu ndio maana kuna kauli ilikuwa inatumika kwamba hawa jamaa wametokea from the shadows, yani wametokea kwenye kiza. Hamna mtu aliyotegemea kwamba wale jamaa wangetokea ni wengi kiasi kile.
Yeah.
Na walichokifanya pale ni show of force. Yani walionesha kwamba sisi tuna nguvu. Wale jamaa walikuwa na gari, zile gari zenyewe hatujui zimetokea wapi, kwa sababu hizo gari zilikuwa zinapaki wapi, kwa sababu nyumba ni karibu zote zimevunjwa za pale Gaza. Mbali na nyumba ambazo zimevunjwa Gaza, ukikaa ukaangalia barabara zenyewe, kuna muda kama gari ilikuwa ikionekana kuna mtu tu, yani jeshi la Israeli likihisi hapa kwamba Ndani ya gari kuna labda kuna dalili yoyote wapo Hamas mule, lile gari lazima linalipuliwa, either iwe na Apache helicopter ama iwe na drone, vyovyote vile lazima gari hilo litalipuliwa. Kwa hiyo yale magari ni mapya, yametokea wapi? Kwa hiyo ile ilikuwa ni show of force, na Hamas ni wengi sana, lakini wale jamaa cha ajabu ni kwamba huwezi ukaona uso zao. Yule tunayemuonaga ambaye ni msemaji wa Hamas anaitwa Abu nani, nimemsahau kidogo, lakini msemaji wa Hamas hata yeye huwa anatoa taarifa zake, lakini huwezi ukaona sura yake. Nadhani pengine wanafanya vile pengine ili wasitambulike, labda akishaonekana labda Israel ataweza akatrack akaangalia kwamba huyu ni DJ Sma, DJ Sma familia yake ni ipi, na pengine inaweza ikatumika hiyo kama namna ya either kutocha ile familia yake, pengine kumpata yule, ama watajua tu huyu atawasiliana na familia yake na pengine wakampata. Kwa hiyo Hamas hawaonekana. Lakini walichotushangaza kingine ni jinsi walivyokuwa wako vizuri kwenye propaganda. Wale jamaa ukiangalia walivyokuwepo wale wanajeshi, waliandaa kama jukwaa, na lile jukwaa wameweka meza vizuri, ile meza na viti, lakini pia wakawa wamewapandisha wale wanajeshi pale na wakawasainisha, kwa sababu kila mfungwa wanayemtoa pale wanamsainisha. Alafu baada ya hapo ndo wanamkabidhi kwa Red Cross, kwa sababu majeshi ya Israeli hayaji kule. Wakishamkabidhi kwa Red Cross, Red Cross ndio ambao wana ama tunasema shirika la Msalaba Mwekundu, wao ndio ambao wanaenda wanawapeleka wale mateka kule kwenye majeshi ya IDF. Kwa hiyo ilikopo ni jambo unashangaa wale jamaa pia video zile wana release za propaganda, na wana makameraman wao kabisa, makameraman ambao wana shoot vizuri kabisa proper. Yani ni jamaa ambao kusema kweli wamejipanga, na ile imeshtua sana. Lakini kilichokuja kushtua ni kwamba zoezi la kubadilishana mateka lilikuwa linaenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Na kwa mujibu wa makubaliano kwamba katika kila kichwa kimoja, yani kila mwanajeshi mmoja wa Israel atakayeruhusiwa, yani yule mateka mwanajeshi atakayetolewa kwenye huko matekani alikotekwa na Hamas, basi patatolewa wafungwa ambao wapo nchini Israel, wale wafungwa tunasema captives. Sipendi kutumia wafungwa kwa sababu tushasema wafungwa ni wanakuwa wamehukumiwa mahakamani. Kwa hiyo wale ndio maana tunaenda captive, kwa inakuwa imekaa mateka hivyo hivyo tuiweke.
Mateka.
Yes. Sasa na Israel
Japo media tunawaita prisoners, sio captives.
inatumia, naona captives ndo sana.
Prisoners.
Sasa kisheria prisoner ni mtu ambaye
Wanaitwa prisoners.
Wengine naona wanatumia captives
amehukumiwa kimahakama, wale wengine wako katika maabusu bila kuhukumiwa.
mahabusu. Naona kuna media nyingine, narration nyingine zinatumia captives, labda kama hiyo prisoners pia nyingine zitakuwa zinatumia. Kwa hiyo nanili wenyewe wakasema wataruhusu 50 kwa kila au prisoners 50 au wafungwa 50 kwa kila mmoja Israel, na kweli walifanya hivyo wakaachia 200. Lakini sasa kwa kuna kama mabadiliko dakika ya mwisho, Israel, jeshi la Israel wakasema kwamba Hamas kavunja makubaliano, kwa sababu wao walitaka waachiwe kwanza raia kwanza. Na ndio maana last week tulipokuwa tunaongea niligusia kitu nikasema ukiwa mwanaume na ukawa mwanajeshi ni kazi sana, kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano yale inabidi waanze kwanza wanawake, watoto na wazee pengine na watu wasiojiweza, lakini wanaume na wanajeshi wenyewe itakuwa baadaye. Sasa ilikuwa ni ilishangaza kidogo kuona wanajeshi wametoka sasa hivi. Kwa hiyo Israel wakashikilia pale kwamba nyinyi mmevunja makubaliano Hamas, sisi tulitaka muachie raia kwanza, na raia wenyewe ambao walitakiwa waachie, kuna mwanamke mmoja jina kidogo
Yeah, ndio huyu ambaye nimemtaja anaitwa, yes, ambaye bila kumwachia huyu basi hawataruhusiwa, anaitwa Arbel Yehud.
Yehuda kitu kama hicho, Arbel Yehud, yes.
Yeah.
Sasa huyo ndio ambaye wanasema kwamba nyie mmevunja makubaliano. Hamas wenyewe wanasema yule ni mzima na yuko hai bado, hakufariki, na wamesema ataachiwa, lakini ni Jumamosi ijayo.
Yuko hai.
Yani Hamas wametengeneza mazingira kwamba sisi tutawapa, lakini yani tumekubaliana, lakini msitupelekeshe. Sasa hivi tutawapa hawa na baadaye tutawapa hawa. Lakini shida nyingine tena ambayo imejitokeza, Israel wanasema kwamba Hamas katika hakutoa listi ya wale mateka ambao atawaachia wote. Yani mateka, kwa sababu mateka inatakiwa watolewe 30, watatu wametolewa bado 30.
Sasa Hamas alitakiwa atoe listi ya hao mateka wengine ambao atafanyaje, atawatoa, lakini Hamas bado hajatoa list. Kwa hiyo Israel wenyewe kwa mujibu wa ceasefire agreement ama makubaliano ya kusitisha mapigano, walitakiwa watoke kwenye hiyo Netzarim corridor, Netzarim ambayo umeifanyaje, umeitaja, ambayo sasa Netzarim corridor, Philadelphia corridor ni mbili, Netzarim na Philadelphia.
Yeah.
Philadelphia ndio ipo mpakani mwa Egypt na Gaza, kwenyewe majeshi ya Israel yalishatoka, ikabaki hapo Netzarim. Netzarim makubaliano ilikuwa watoke. Sasa wenyewe wamechukulia hicho hicho kipengele kidogo hicho kimoja kwamba nyie mmevunja makubaliano, sisi hatutoki. Na kinachotokea sasa hivi ni kwamba watu wa Gaza walikuwa washaanza kurudi kaskazini ambako majeshi ya Israeli yalikuwa yamewakimbiza, yamewafurusha au yamepiga kwamba huku mtoke. Kwa hiyo wakawa wamekimbilia kurudi kusini mpaka kufikia huku, maana kusini ukirudi ndo kunakuwa katikati mwa Gaza mpaka unarudi huku kabisa, tunasema Rafa, ambayo Rafa ndo inakuwa kusini kabisa unapokaribia kwenye mpaka sasa mwa Gaza na Egypt. Kule ndio ambako wamewazuia tuseme kama walikuwa wanatoka wanarudi huku kaskazini, wengine wana nyumba zao, wana ndugu zao walifariki wakapata nafasi labda ya kuwazika vizuri. Lakini sasa ndiyo hivyo, yani ni maelfu, tunavyoongea ni maelfu, wanaweza kuwa watu 300,000 wamezuiliwa kurudi kule. Na kinachosemekana ni kwamba paka majeshi ya Israeli yaliweza kupiga risasi, yani yali open fire kwa raia kama ulivyosoma kwenye ripoti yako. Kwa hiyo hali imekuwa ni mbaya, ni mbaya sana kwenye hii ceasefire.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Sma, unaonaje kwamba mipango ya ceasefire inaanza kupata mushkeli kama hivi?
Nakumbuka niliongea nikasema hii ceasefire sioni kwamba itadumu kwa muda mrefu, na pia hapo nyuma nikasema kwamba Gaza, Northern Gaza, katika mipango ya Israeli ni kwamba wameshai annex, wameshaikata, na ndo huko ambapo currently majeshi yamezuia watu wasiingie, na washatoa leseni kwa makampuni 12 ya real estate kwa sababu ya kufanya development ya kujenga, na washatoa makampuni kadhaa kwa ajili ya kufanya oil exploration kwa ajili ya uchimbaji wa mafuta. Kwa hiyo japokuwa wao rasmi hawajaisema, lakini wao tayari washaichukua ni eneo lao. Na katika vipindi vya nyuma niliongea nikasema kwamba lengo la hivi vyote ni is from the river to the sea. Na walipoanza hivi vita, lengo lao kubwa lilikuwa kwamba tuwaue kiasi kwamba nchi za jirani ambazo ni Egypt pamoja na Lebanon na wengine waweze kuwachukua hawa wakimbizi watakaotoka Gaza, then sisi tuta take over. Lakini Egypt alikaza na wengine walikaza. Sasa ukiweza kujoin dots utakuja kusikia kauli ya Trump ambaye amesema kwamba Wapalestina ambao wako Gaza wawe absorbed, waende katika nchi zingine ili kuitengeneza upya Gaza. Hii kalisema wazi, na moja ya nchi ambazo alikuwa anataka waende miongoni mwao ni Egypt.
Jordan na Egypt.
Sasa ukijumlisha, ukiendelea kujoin dots, Trump amezuia misaada all foreign aid kasoro nchi mbili, kasoro Israel, kasoro na Egypt. Kwa hiyo ukienda kujoin dots utakuja kugundua kwamba tuliongea hapo nyuma ndio yanayotokea. Kuna mechanism, kuna narrative, njia ambazo tutaziona. Hapa ilitakiwa iwe blue, hapa imekuwa kijani, badala ya kijani imekuwa dark green. Hizo tutaziona, lakini lengo ndo kama nilivyosema, Northern Gaza tayari washai annex, and currently wakati haya yanaendelea, huku West Bank wanaendelea pia kuchukua maeneo. Sasa ukiangalia kuna umeongelea Hamas na jinsi walivyoonekana wamerudi na force na nini na kila kitu, na kuna video sijui kama umeiona ya Yahya Sinwar ambayo walipost Hamas kuonesha jinsi alivyokuwa mstari wa mbele katika mapambano. Sijui ulipata nafasi kuiona?
Mohamed Sinwar au huyu mpya marehemu, okay.
Marehemu. Okay.
Marehemu mwenyewe ilionyesha jinsi alivyokuwa mstari wa mbele katika mapambano na kuelekeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuwa tu kiongozi ambaye kajificha, alikuwa ni kiongozi ambaye yuko mbele. Kwa hiyo ni moja ya propaganda, lakini kuna video ambayo kama ukiangalia last time nilisema watu wajiandae kisaikolojia kuangalia mateka watakaoachiwa na Israeli na watakaoachiwa na Hamas, tuone tofauti. Na tumeona jinsi ambao wameachiwa na Hamas ambao Jinsi walivyo katika hali nzuri, na sio hali nzuri tu, wamekuwa treated in such a way, wanaondoka wana urafiki na Hamas, wanawaaga. Tuliona kwenye, kwa sababu hii ndo swap ya pili. Ya kwanza same thing, yule mama mpaka anageuka mpaka anampa mkono anashukuru, lakini same thing. Yani imekuwa ni pigo kuonesha jinsi gani Hamas walivyo treat vizuri, walikuwa nakula vizuri, walikuwa na hayo maneno sio nayatoa mimi. Kuna wanajeshi wanne wa Israeli wakati wameachiwa kwa kwenye gari wanaondoka, wanarekodi na wanaongea Kiarabu. Wanasema jamani, tunakushukuruni sana kwa mavazi, kwa chakula, kwa afya, kwa jinsi mlivyotulinda. Inaharibu the whole narrative kwamba hawa watu ni magaidi, kwamba hawa watu ni wanyama. Lakini ukiangalia ambao wametoka kule, na kwa kumalizia, ukiangalia jinsi there is a master stroke ambayo wameiandaa Hamas ya propaganda katika hili zoezi zima. Nani amegusia kwamba waliandaa jukwaa wakawaweka pale. Lile jukwaa lote lilikuwa lina ujumbe, umeona, ambao ulikuwa unatumwa.
Banners.
Kwanza inasema kwamba Gaza makaburi au sehemu ya vifo ya IDF. Alafu kuna sehemu wameweka picha za viongozi wa Israeli, alafu imewekwa stamp katika sura zao kwamba they are failures, kwamba wamefail. Kwa sababu Netanyahu alisema malengo makuu ni mawili, kuimaliza kabisa Hamas na kuwakomboa mateka, na yote mawili wamefail. Alafu mbaya zaidi, propaganda ambayo ilikuwa ni kali zaidi ni kwamba Hamas walisimama pale, alafu wakawa wameshikilia bunduki za Kiisraeli, sio za kwao, za Kiisraeli, za kuonesha kwamba mmekuja hapa, tumewaueni na silaha zenu tunazo. Kwa hiyo wameonesha show of force na show of power na ufanisi wa hali ya juu sana. Kwa kweli, katika vitu ambavyo natamani vije vitengenezewe documentary na viwe studied, jinsi gani Hamas waliweza kuwaficha na kuwatreat hawa mateka mpaka wanawaachia kwenye hali hii. Ila mwisho wa siku, kwa kumalizia, sidhani kama hii ita hold up kwa muda mrefu, kwa sababu kwa watu ambao wana join dots sasa hivi tunavyoongea, katika maeneo ambao waliondoka Lebanon, kuna maeneo ambao wanayaharibu IDF wanayapiga mabomu, wanaacha booby traps katika maeneo ambayo Gaza wanaenda sasa hivi. Kuna taarifa zimetoka ndani ya Gaza kwamba mkikuta chakula katika magofu mlioyakuta msiachukue, booby traps. Booby trap ni kwamba kitu unaficha mtego katika kitu ambacho kiko wazi, ukamata kinakulipukia au kinakuharibikia. So ukiangalia kwa ujumla wake, kama nilivyosema, sioni kwamba it will hold on muda mrefu, na it's only a matter of time. Na hata wale waliokuwa hardliners wamesema tutavumilia kwa kipindi hichi ambacho tumesema cha ceasefire ambayo ni siku 45. Baada ya hapo kina Ben Gvir na Smotrich na wenzie tunaendeleza vita kama kawaida.
Kabla hujaenda, kuna kitu ulizungumza kuhusiana na Trump, acha nikisome kwa ukamilifu wake.
Yes. Yes. Watu waelewe.
Sasa ilikuwa ni Jumamosi ambapo ameongea na mfalme wa JORDAN kuhusu uwezekano wa kujenga makazi na kuwahamisha zaidi ya Wapalestina milioni 1 kutoka Gaza kwenda nchi jirani. Pendekezo la kushangaza hilo kutoka kwa rais huyo aliyoko madarakani wa Marekani. Trump alisema alimuomba Abdullah wa pili wa JORDAN, mshirika muhimu wa Marekani katika eneo hilo, kuwahifadhi wa Palestina zaidi katika mazungumzo ya simu ya Jumamosi. Nikamwambia kwamba ningependa uchukue zaidi kwa sababu nikiangalia ukanda wa Gaza kwa sasa ni vurugu, ni vurugu kubwa sana, aliwaambia waandishi wa habari akiwa ndani ya ndege ya Air Force One. Shirika la habari la serikali la JORDAN Petra liliripoti kuhusu mazungumzo hayo na Trump, lakini alikutaja lolote kuhusu kuwahamisha Wapalestina. Ufalme huo tayari unahifadhi zaidi ya wakimbizi wa Kipalestina milioni 2.39 waliosajiliwa kulingana na Umoja wa Mataifa. Trump alisema angependa JORDAN na Misri ambayo inapakana na eneo hilo lililoharibika kuwahifadhi watu hao na kwamba angezungumza na rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi kuhusu swala hilo Jumapili. Unazungumzia watu milioni 1.5 na tunasafisha kila kitu hapo, Trump alisema, akiongeza kuwa kuna migogoro ya muda mrefu katika eneo hilo. Sasa kauli hii hapa imejibiwa na Sami Abu Zuhri ambaye ni afisa wa Hamas kupitia Al Jazeera, ambapo amemshauri rais huyo wa Marekani kutorudia mawazo yaliyoshindwa ambayo yalijaribiwa na mtangulizi wake Joe Biden. Kauli hizi zinakuja baada ya rais wa Marekani kupendekeza kuhamisha watu milioni 1.5 wa Gaza kwenda Misri na JORDAN kuishi. Watu wa Gaza wamevumilia mauti na wamekataa kuondoka kwenye ardhi yao ya nyumbani na hawataondoka bila kujali sababu nyingine zozote, alisema Abu Zuhri. Kwa hiyo hili pendekezo la Trump moja kwa moja Gaza halijawavutia.
Kwanza limetushtua, lakini lina reveal na kuonesha picha, sura halisi ya Trump. Inaonyesha kwamba huyu ni yule Trump ambaye ndiye alitoa lile eneo ambalo linajulikana sio la Israel na akaipa kipaumbele eneo la West Jerusalem, na akaiambia Israel kwamba ihamishe makazi yake, ama akatambua rasmi tunasema West Jerusalem kama makao makuu ya nchi ya Israel, ilhali West Jerusalem ni sehemu ambalo kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa halikuwa linatakiwa Israel aweke makazi yake pale, ni sehemu ambayo ameikalia kimabavu. Sasa huyo ndio Donald Trump. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaona kwamba kama nilivyosema mara ya mwisho kwamba mpaka Netanyahu anakubali kufikia ile ceasefire ama wanatoka kwenye Philadelphia Corridor na kukubali ule mpango wa amani, lazima kipo ambacho watagain, kwamba unaachia kitu kimoja, unapoteza kitu kimoja, unashikilia kitu kingine kipi. Sasa tunaweza tukaona kwamba tayari kwamba Rais Trump hii proposal aliyoitoa, unaona kichwani mwake anafikiria nini, na si kingine bali ni kuweza hawa raia, yani kile kile ambacho kina Netanyahu amekuwa anajaribu kukifanya kwamba tunawahamishia wapi hawa watu. Tuliambiwa mara Kongo walikuwa wanafikiria, tukaambiwa mara wanafikiria Indonesia, pamekuwa pana hicho kitu. Abdul Fattah el-Sisi, rais wa nchi ya Egypt, wakati vita hivi vinaanza aligoma kabisa na akasema msije mkajaribu. Walikuwa wanataka walete Sinai, akasema msije kabisa mkajaribu huku, si hawa hawawezi wakafika, na akaweka wanajeshi wakazuia. Tunaongelea JORDAN, umeongea hapo, kuna zaidi ya wakimbizi kutokea Palestina milioni 2.9, idadi ambayo ni kubwa zaidi ya hata waliopo Gaza sasa hivi. Yani idadi ya milioni 2, kwa sababu Gaza tunasema ina population ya milioni 2, sio? Sasa kama Gaza ina population ya milioni 2, huku nchi ya JORDAN ina idadi ya wakimbizi wa Palestina zaidi ya milioni 2.9, hiyo ni almost milioni 3. Leo Trump anasema yuko ataongea Gaza ni demolition zone, hali ya pale ni mbaya, wachukue sijui waje wakae pale pajengwe. Okay, sawa, hawa wakishahamishwa wakaletwa huku, nani anayebaki pale? Na tunajua kwamba watu wa Gaza wameshagoma, wamesema kwamba hawataondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona Trump ni kama rais mmoja, lakini mimi hili nililijua ni rais mmoja ambaye yani yuko upande wa kina Netanyahu, sema katika namna ambayo ni ya tofauti kidogo. Na kwa nini? Kutokana na matendo ambayo yamekuwa yanaonekana siku hizi. Kwanza moja kwa moja Trump ameonyesha kwamba hata hii ceasefire ni kwa ajili ya mateka. Kwa nini ni kwa ajili ya mateka tu? Kwa sababu Gaza ceasefire imepatikana, lakini moto Israeli imeenda kushusha moto ule ule jehanamu ile ile West Bank. Hivi tunavyoongea West Bank panapigwa vibaya mno. Yaani nguvu ambayo ilikuwa inapigwa Gaza ndo panapigwa West Bank. Sasa unaweza ukaona sasa kama ceasefire ilikuwa ni kwa ajili ya amani na ceasefire inaihusu Gaza tu. Sasa ni kwa nini huku West Bank? Kwa sababu kama Trump angekuwa anataka amani, angeizuia Israel na kusema kwamba msipige West Bank, lakini kwa sababu West Bank hamna mateka, hamna chochote, na West Bank ndo tunasema ndo eneo ambalo limekuwa linakaliwa, wanapiga kule katika ile tunasema kambi ya wakimbizi ya Jenin, kule ndo wamekuwa wanapiga. Kwa hiyo unaweza ukaona na unaona kabisa kwamba Trump ni rais ambaye kwa sababu ya mateka pengine ndo maana ilikubaliwa, lakini pengine mateka wasingekuwepo. Na amekuwa anasema wazi kwamba alimwambia hata Joe Biden na akamwambia yeye ndio amekuwa anawasaidia Hamas, na amekuwa akamuita akasema you have been a good soldier of Hamas, yani wewe umekuwa ni mwanajeshi mzuri wa Hamas unawasaidia. Pengine wasingekuwepo wale mateka, nadhani Trump angekuwepo upande, yani asinge hii ceasefire isingepatikana. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki ambacho Trump kakifanya kukazia hapo ni moja kwa moja kimethibitisha au kinaonesha yeye ni mtu wa aina gani.
Sawa, so kauli nyingine tena kutoka kwa watu wa Gaza, ofisi ya vyombo vya habari ya serikali ya Gaza Imelaani matamshi hayo kuhusu uhamishaji wa raia wa Gaza kwenda nchi jirani yaliyotolewa na Trump na kurudiwa na maafisa wa Israel. Tunasema wazi kwamba dhana hii itasalia kuwa ndoto tu akilini mwa wale wanaoipendekeza na itashindwa kama mipango yote ya awali na majaribio ya kuhamisha watu yaliyofanyika katika miongo iliyopita, ilisema ofisi hiyo katika tamko. Tunatahadharisha dhidi ya kutumia hali mbaya ya kibinadamu Gaza iliyosababishwa na mauaji ya kimbari yanayofanywa na wanajeshi ya uvamizi na majeshi ya uvamizi. Tunatoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kushughulikia mahitaji ya maisha na kibinadamu ya wakazi wa Gaza pamoja na kuharakisha juhudi za hifadhi, misaada na ujenzi mpya. Ofisi hiyo imeyataka mashirika ya kimataifa pamoja na nchi za Kiarabu na Kiislamu kusimamia kwa uthabiti haki za wakimbizi kurudi makwao na kupokea fidia. Ni muhimu kwamba watu wetu waruhusiwe kuamua hatima yao wenyewe, kujikomboa kutoka kwenye uvamizi na kuunda taifa lao huru lenye Jerusalem kama mji mkuu wake, ilisema. Awali Trump alisema angependa kusafisha kabisa Gaza kwa kuwahamisha Wapalestina milioni 1.5 kwenda Misri na Jordan. So kama ni kusafisha pale Gaza, then panabaki na nani na make watu watabidi wahamie tena ndo Israel sasa au?
Yeah, settlement, new settlements ndo hizo tumekuwa tunazisema, anasema Sma, akawagusia Sma hapa.
Yeah. Ndio idea hiyo.
Yes.
Na huu ni mtego. Katika sheria za Israeli zinasema hivi kwamba Zionist yoyote anaweza akazurudi Israeli muda wote anaotaka, lakini Mpalestina yote atakayeondoka pale huwezi tena kurudi. Kwa hiyo kwa sheria hizo, na hizo ndo wamekuwa wanazitumia katika sehemu zingi ambazo kufanya Nakba 1 na 2 na vitu kama hivyo. Walivyoondoka tu wa Palestina, sehemu zao zilivyokaliwa na nani, hakuna tena, hairuhusu tena sheria yao kuondoka. Kwa hiyo wakidanganywa kwamba tokeni kwa sababu tujenge, moja kwa moja ile sheria inakuja into effect kwamba sheria haikuruhusu tena nyinyi mrudi, imekula kwenda. Ni sheria ambayo ipo na ninazo document ambazo huenda nikazishare baadaye, nikatengeneza hata fuse kwa ufupi nikawashare, ambayo inaonesha ni document za Kiisraeli za kuonesha kwamba unajua vitu najaribu watu kuwaelewesha. Sasa hivi ukiangalia narrative ya mgogoro wa Israel na Palestina umerudishwa kama vile unaanzia Oktoba 7 kuja mbele. Everything they talk about, kila wanachokiongelea, wanaongelea kuongelea Oktoba 7 kwenda mbele. Huku kurudi nyuma ni kama vile inafutwa katika historia. Sasa katika document inaonyesha kabisa kwamba nani mnakumbuka, especially mwanzo wakati tumeanza kufanya coverage ya mgogoro huu, nikaongelea map aliyoinyanyua Netanyahu kwenye Umoja wa Mataifa na kuionyesha map ya Israel au ya Palestina yote ikiwa ni kitu kimoja, na nimeshaongelea several times the main goal ni from the river to the sea. Sasa ukishaamua, ukishaelewa hivyo, lengo lao ni lile lile kwamba sasa hivi tumepunguza kasi kidogo Gaza, tunaendelea na West Bank, tunataka tuichukue. Jerusalem asilimia kubwa iko chini ya mamlaka yao. Trump ndo aliyeidhinisha makao makuu ya Israel kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem. Trump ndo aliyeidhinisha na katambua maeneo yaliyokamatwa ya Syria ambayo ni Golan Heights kwamba rasmi yawe ni ya Syria, yawe ni ya Israeli, japokuwa sheria za kimataifa zinazitambua kwamba ziko chini ya Syria. Kuna maeneo mapya ambayo wameyachukua juzi baada ya kuondoka Assad, wamechukua tayari, kuna ujenzi unaendelea. Lengo kwenye hiyo document inaonyesha kabisa hawa tunatakiwa tuwapige in such a way wa nchi Sinai, Egypt wawapokee, na pamoja na Lebanon na nchi zilizozunguka ziwapokee hawa raia, kwa sababu wakiendelea kubaki pale. Cha ajabu ni kwamba Wagaza wenyewe, Wapalestina wenyewe wamesema tuko radhi tufie hapa hapa, hatuondoki. Kwa hiyo as long as wao pamoja na kwamba nchi yao imegeuza kuwa gofu, wako tayari kubaki pale, nyinyi ni nani kuanza kuwapangia watoke pale? Kwa hiyo kuna mchezo ambao unachezwa behind the scene, usipoweza kujoin dots na taarifa jinsi zinavyokuwa zinatupiwa kwenye mainstream media, usipoweza kuelewa taswira hutoelewa. Lakini sasa hivi nguvu zimeelekezwa, kuna kazi inaendelea Lebanon katika baadhi ya maeneo, West Bank sasa hivi wamewekeza nguvu yao, na Gaza same thing, ile North Gaza siamini kwamba hata Hamas wa comply A to Z, sidhani kama wataruhusiwa ingie kwa nani, kwa sababu tayari iko kwenye mipango yao. So ukijoin dots na Trump anachokisema and everything, so tusubiri tuone, na ndio maana nikasema Cancel misaada all foreign aids kasoro nchi mbili. Ya kwanza ni Israel, ya pili ni Egypt, kwa sababu Egypt ni vibaraka wao. Na tulivyoongelea katika zile nchi tano ambazo nchi saba ambazo Netanyahu aliongelea na kufanyiwa hearing Senate, akaulizwa na nchi gani ambazo zinatakiwa ziondolewe, mojawapo ilikuwa ni Misri. Sasa Misri ambayo ni Egypt walifanikiwa kumwondoa kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia ambayo ni ile Muslim Brotherhood, wakamtoa wakamweka kibaraka wao ambayo ni Sisi, ambaye he plays along kwa wao wanavyotaka. So muda yetu kama tunavyosemaga kwenye Fuse kwamba time will tell.
Na wengi wamekuwa wanajiuliza imekuwaje Sisi katoboa miaka 10, maana sasa hivi ameshafikisha miaka 10, wakati na yeye mwenyewe aliingia kwa mapinduzi kama anavyosema ndugu yangu, lakini ukiangalia viongozi wengi Misri kutawala huwa haina ule utulivu wa kisiasa. Mara nyingi kiongozi akiingia asipofanya vizuri basi atapinduliwa. Lakini kiujumla tukirudi kwenye mada yetu ile, pia hata tunajua kwamba Bezalel Smotrich alisema, alitishia kujiuzuru kwamba atajiuzuru endapo majeshi yatatoka, lakini hajajiuzuru, inasemwa kwa sababu ya nguvu ambayo, kwa sababu Israel wametoka Gaza, lakini nguvu ile ile wameelekeza West Bank. Kama nilivyosema, West Bank imepigwa sana, hiyo inasemwa pengine pia inaweza ikawa ni sababu ya kumfanya kabaki bado kwenye ile baraza lile la mawaziri. Lakini sio hivyo tu, kama anavyosema Sma, Lebanon ukienda Lebanon pia Israel amekuwa anapiga sana, na moja ya makubaliano ya ceasefire inasema yalikuwa ni Gaza tu, hata Lebanon majeshi bado yataendelea kubaki na hayatotoka, na pia hata kule Syria majeshi yataendelea kubaki na hayatotoka. Ila conclusion tu ama kama ni nasema kama ni suluhisho, I mean kama ni mwafaka, unaweza ukaona kwamba hali ya hii ceasefire ama makubaliano ya amani baina ya Israel na majeshi, I mean, na wanamgambo wa Hamas yapo, unasema fragile sana, ama unaweza kusema ni dhaifu sana, yani yanashikiliwa na nyuzi nyembamba, kauli ambayo nilitumia last week. Na kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona Israel wenyewe, huwezi ukasema sababu ndogo kiasi hicho, yani iweze kuzuia na kusema na kutishia hata mapigano tena kuzuka upya. Yani ni sababu ndogo sana ambao hawa wanasema kwamba wako hai na kama sisi tungewaruhusu tu. Sasa kwa nini wewe unataka huyu fulani aje wakati sisi tumekupa wengine? Na vipi kama huyu mnayemtaka nyie sisi tumesema tutamtoa? Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo ambalo kusema ukweli ni kama Israel hawaridhiki, na kama wanaona kwamba pengine hili linaweza likawa linataka kuwavurugia mipango yao, ndio maana wameamua hivyo kutishia kusema watoki Netzarim, kwa sababu unaposema utoki, kama tumekubaliana utoke na utoki, mimi nina mateka wako, nitasema niwazuie hao mateka, nisikupe hao mateka. Nikisema nisikupe hao mateka, pengine mapigano yanaweza yakazuka upya, kwa sababu tena panakuwa hamna makubaliano. Makubaliano nikupe mateka, wewe utoe majeshi yako urudi, na mimi nimegoma, wewe umegoma kutoa majeshi, na mimi nimegoma kukupa mateka. Unaweza ukaona, ndio maana nilisema pengine it's a trap. Walitaka kutumia opportunity ya kumsoma wakati Hamas anatoa wale mateka, je, kawaweka wapi? Kwa sababu hilo ndo a million dollar question. Yani hilo ni swali tumekuwa tunajiuliza miezi na miezi. Nikawa namuuliza ndugu yangu Sma swali ambalo wenyewe Israel wamekuwa wanajiuliza, kwa sababu kama wangejua mateka walipo wangefanya kama walivyofanya Entebbe, walivyofanya Uganda, wangefanya ile tunasema covert strike, ama wakafanya operation ya kimya kimya au operation yoyote, kwa sababu unajua walipo, unaenda pale unawachukua. Lakini hiyo imeshindikana. Pengine walitaka kufanya hivyo ili kuweza kujua, lakini hiki kinachotokea sasa hivi Gaza unachokiona, watu walivyokuwa wamejaa, wamekuwa watu wengi, yale magari, lakini hawa jamaa wanatoa mara wanne, unaweza ukaona pia itakuwa ni ngumu sana kwao kujua wale mateka wako wapi. Yaani jamaa Hamas wana uwezo wa kuwa camouflage vizuri kabisa na kuwatoa bila majeshi ama mifumo yoyote ya ulinzi ama ya ufuatiliaji, ung'amuaji kuweza kugundua walipo.
Sawa, sasa tuhamie kidogo Lebanon. Taarifa kubwa nyingine ambapo ni Jumapili, Wizara ya Afya ya Lebanon imeripoti kuwa watu 15 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon tangu asubuhi ya Jumapili. Kadhalika makumi ya watu wamejeruhiwa kwa mujibu wa wizara hiyo. Jeshi la Israel limesema lilifyatua risasi kwa washukiwa waliokuwa wakikaribia wanajeshi wao. Picha kutoka maeneo kadhaa zimeonyesha waandamanaji wakiwa na bendera za Hezbollah. Israel ilitangaza Ijumaa kuwa vikosi vyake vitasalia kusini mwa Lebanon hata baada ya kumalizika kwa muda wa mwisho wa kuondoka kwao ambapo ni Jumapili. Mkataba wa kusitisha mapigano uliosainiwa mwishoni mwa Novemba uliomaliza vita vya mwaka 2023-2024 kati ya Hezbollah na Israel uliweka masharti kuwa vikosi vya Israel vingejiondoa huku silaha na wapiganaji wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran wakiondolewa kusini mwa Lebanon na jeshi la Lebanon likipelekwa huko. Hata hivyo, Israel imesema kuwa masharti hayo hayajatekelezwa kikamilifu na serikali ya Lebanon na hivyo vikosi vyake vitabaki kusini mwa Lebanon baada ya Jumapili bila kusema watakaa kwa muda gani. Kwa hiyo ceasefire zote na mikataba ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Gaza na Hamas, Israel na Lebanon na Hezbollah inaonekana yote na mushkeli tayari, huku wameanza tena kuua.
Unajua ukitumia logic, na nakumbuka tangia ceasefire Lebanon tukaongea nikasema it won't hold, haitodumu, na same thing wakati tunaongelea ceasefire ya Gaza. Ukitumia logic, wanasema kwamba hawataondoka Lebanon kwa sababu Hezbollah amevunja masharti. Huku wanasema same thing, hatuondoki North Gaza kwa sababu Hezbollah wamevunja masharti. Tulitaka raia lakini tumepewa wanajeshi na vitu vidogo vidogo, kwa sababu mwisho wa siku awe ni raia awe ni mwanajeshi ni raia wa Israeli. Sasa tutumie kisingizio gani ambacho kinawafanya wako Syria, serikali ya Assad haipo tena, hakuna any threat ambayo ipo currently Syria. Wameshambulia katika mashambulizi ambayo sijawahi kuona kwa kipindi cha kawaida, zaidi ya mashambulio 400, air raids 400 all over Syria. Wamechukua maeneo mengine, alafu wako pale na wanajenga. Je, pale pia unaweza ukasema kwamba kuna ceasefire ambayo imevunjwa Syria? Ukiangalia unarudi kwamba ni ile colonial scheme yao, falsafa yao ya kuteka maeneo na kukalia maeneo. And wamekuwa mtu ambaye ana akili ukijoin dots unaona huku kuanzia ile bendera ya Netanyahu aliondoka alionyesha kwenye UN General Assembly. Ukiangalia patch ambayo iko kwa wanajeshi wa Israeli utaiona the Greater Israel, na hichi ni kitu nimekuwa najaribu kuwafahamisha watu sana. Expansion into Syria, expansion into Lebanon, wanaikamata sasa hivi wako kwenye process, wanataka kuichukua West Bank yote. So at the end of the day, mtu ambaye anaweza kutumia akili na logic kujoin dots, unakuja kuelewa kwamba ni kamchezo ambako kanaendelea na kataendelea.
Nasma nasema hii ni kwamba itikadi ama moyo wa itikadi ya Uzayuni, yani ile Zionism ni hiyo kwamba kuwa ni Israeli ambayo ni kubwa, na wanaamini kwamba kupambania kuipata Israeli hiyo kubwa ambayo maeneo ndo kama hivyo Syria, Lebanon, sehemu ya Egypt na nchi kama vile JORDAN ni maeneo ambayo yalikuwa sehemu ya nchi hiyo ambayo itikadi hiyo ya Uzayuni inaamini ama Zionism unaweza ukasema, ambayo ilianzishwa tunasema miaka hiyo na huyo tumekuwa tunamsema Bwana Theodor Herzl. Kwa hiyo ni hivyo.
Yeah, okay. Sawa sawa. Well, so hicho ndicho ambacho kimeendelea upande wa Middle East ku Israel pamoja na mahasimu zake huko Hamas pamoja na Hezbollah. Tutaendelea kukujuza hayo mengine katika wiki hii, kile ambacho kitaendelea huko, kwa sababu bado unaona mambo sio shwari sana. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Sma. Una cha kuongeza?
By then nataka niwaambie kwamba tumeanzisha Fuse Podcast.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo kwa wana Fuse, wana SNS tumeanzisha Fuse Podcast ambayo lengo yake ni kuiwezesha akili, kuishibisha iweze kufanya maamuzi katika changamoto za kila siku.
Sure. Yeah.
So nashukuru kaka, yaani unajua unani-inspire sana, unanipa sana moyo.
Na unapiga nondo sana nikwambia. Unawapa moyo watu.
Yes, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba tukiacha mambo ya geopolitics na nini, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku, na ukiwa na strong mentality na the right mentality utaweza kukabiliana nayo na ukavuka.
Yeah.
Ndio maana tumeanzisha Fuse Podcast na ipo SNS, kwa hiyo mkiingia tu pale kwenye playlist mtakutana nayo.
Good podcast. So fanya hivyo tafadhali, kusikiliza Fuse Podcast yake Sma Kuna namna fulani atakuhamasisha, atakupa moyo kama unapitiwa na mambo ya kidunia, kwa sababu maisha yamekuwa na changamoto tofauti tofauti. Kupitia podcast yake na ideas ambazo ana link na mambo ya kidunia, basi naamini itakufunza mengi. Frederick Bundala, Skywalk, hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.